Naitwa Father Leonard Nyongesa Lwengele, msimamizi wa vijana katika jimbo hili la Kakamega. Na vijana ambao naongea vijana kwa viwango vitatu. Kuna wale ambao wakubwa tunawaita YCA, the Young Catholic Adults. Kuna wale ambao ni YOL, the Youth of the Light, na kuna wale ambao ni wadogo pia ambao wanaitwa the Missionary Youth Movement ambao ni MYM. Leo tumekuja pamoja ili kuweza kuonyesha talanta zetu. Kama vijana wanahitajika sana katika masuala mbalimbali, hasa katika kanisa letu la Katoliki. Ndiposa leo wanakuja kuonyesha talanta zao kupitia katika uimbaji. Siku ya leo tuliitenga katika kalenda ya kanisa na hasa katika jimbo letu kuweza kuleta vijana kutoka katika parokia zote 48, na kuja kwao wamekuwa na mazoezi ya kuweza kuimba ili kuweza kuwaimarisha katika maisha yao ya baadaye na katika uimbaji katika kanisa Katoliki ili tuweze kuwa na uimbaji wema. Ndipo siku ya leo, siku ya sherehe, wamekuja pamoja katika hii competition hapa na pale, na wale ambao wanaibuka washindi pia tunawatunuka. Tuna zawadi mbalimbali ambayo tunawapa, lakini zawadi ya kipekee ambayo tunawapa siku ya leo ni ile vikombe ambayo tunapatia yule wa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wana mambo matatu ambao wanafanya: kuna ile set piece, kuna ile own composition na gospel music ambao wanafanya vitengo vitatu. Ndiposa kwa kila kitengo tuna award number 1 to 3 na tutaweka pia pamoja ili tuweze ku award yule ambaye amekuwa overall namba 1 ni nani, namba 2, namba 3 tuweze pia ku award. Hii njia moja pia kuweza kuwainua vijana katika maishani mwao, kwa sababu vijana wengi wakikaa idle hawana cha kufanya na mawazo mabaya yanaingia ndani mwao. Lakini tunapowapa kila wakati activity ambayo tunafanya hii ya kuimba, inaweka wanakuwa busy, na katika kuwa busy pia wanaweza kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa mfano leo tumesherehekea sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo katika kanisa, na tunaposherehekea siku ya leo tunawaleta pamoja kwa sababu Bartolomeo jina lake lina maana ya gift of God. Kama ni gift of God, pia vijana ni zawadi ya Mungu katika kanisa. Kwa hiyo tunawatumia katika nafasi mbalimbali ili waweze kutusaidia na waweze kuboreshwa zaidi na kuwa vijana wema na waweze kuwa mashahidi bora katika kanisa la Mungu.